Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumwombea ziada ya rehma na amani mtukufu wa daraja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tena tunaendelea na nasaha zetu ambazo zenye maudhui ya al-umuru al-mu'inatu ala sabri al-adha al-khalq, mambo ambayo yenye kusaidia mtu kuvumilia maudhi ya watu. Na jana biidhnillah tulizungumzia misingi mitatu, misingi miwili ambayo kwamba kama mtu ataishi nayo hii, basi itamwezesha mtu huyu kuweza kuwa na uvumilivu pale watu wanapomkosea, watu wanapomkera. Tulisema jambo la kwanza, mtu kwanza unatakiwa ushuhudie na uwe na yakini na uamini kwamba vitendo vyote anavyovitenda mwanadamu, vitendo vyote vinavyotendwa na watu vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya kwamba mtu anapokuudhi, basi usimtazame yule anayekuudhi, basi unatakiwa umtazame yule ambaye aliyemfanya yeye akuudhi, ambaye si mwingine isipokuwa ni Allah azza wa jalla. Kama Allah anasema, wama tashauna illa an yasha Allah, hakuna ambacho nyinyi mnachokihitaji au mnachokitaka kitendeke isipokuwa pale anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tulisema jambo la pili ambalo lenye kusaidia mtu kuvumilia maudhi ya watu ni kushuhudia mtu madhambi yake, sababu mara nyinginewe watu tunapata kero katika majumba yetu, mtu anaudhiwa na mkewe au anaudhiwa na mumewe kwa sababu ya madhambi aliyokuwa nayo, au mtu mara nyinginewe anakuwa anaweza akaudhiwa na mtu ambaye anayefanya naye biashara au anaofanya kazi wote pamoja, au anaweza akapata kero na maudhi kutoka kwa jirani yake, lakini sababu kubwa yaweza ikawa ni madhambi ambayo kwamba uliomtendea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo mwisho wa siku Allah anakusalitishia mtu aje kukuudhi na kukukera. Kwa hiyo jambo kama hili unapoona umepatwa na maudhi au umepatwa na kero, njia sahihi ni kufanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa na yakini kwamba haya ninayotendewa mimi yametokana na madhambi yangu. Lakini jambo la tatu ambalo tunaloanza leo ambalo lenye kusaidia mtu kuwa na subra katika maudhi ya watu, mtu anatakiwa awe na yakini kwamba yule ambaye mwenye tabia ya kusamehe na mwenye tabia ya kuwa na uvumilivu ana malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An yashhada al-abdu husna thawabi alladhi wa'adahu Allahu liman afa wa sabara. Mtu ashuhudie ule uzuri wa thawabu ambazo kwamba alizoahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atampa thawabu hizo yule ambaye mwenye sifa ya kusamehe na akawa na sifa ya kuwa na subra. Ndugu zangu, ukiwa na tabia ya kusamehe ni tabia ambayo yenye malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiwa na sifa ya kuwa na subra na uvumilivu, hii sifa inasababisha mtu kupata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hata Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema wajazau sayyi'atin sayyi'atu mithluha, malipo ya ubaya ni kufanya ubaya mfano wake. Allah anatutaka hilo, maana yake kwamba unapofanyiwa ubaya basi ulipize ule ubaya wake vile vile ambavyo alivyokufanyia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mbele akasema faman afa, atakaye samehe, wa aslaha, na akatengeneza vizuri mambo yake, fa ajruhu ala Allah, malipo yake yanakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yuhibbu dhalimin, na hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale ambao wenye kufanya dhulma katika ulimwengu huu.
Kwa hiyo jambo ambalo linaweza likatusaidia sisi kuweza kuwa na uvumilivu kwa maudhi ambayo tunayotendewa mara nyinginewe na jamaa zetu au wale ambao sio jamaa zetu, njia ni kujua kwamba ukisamehe kuna malipo ambayo kwamba yaliyokuwa makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la nne katika mambo ambayo yenye kusaidia mtu kuweza kuvumilia yale maudhi ya watu ni mtu kuwa na yakini kwamba pale utakaposamehe, ukimsamehe yule ambaye atakayekukera, basi moyo wako utasalimika na ghishi, moyo wako utasalimika na mabaya kuliko pale utakapotaka wewe kuyafanya mabaya mfano wa mabaya ambayo uliofanyiwa. Hii itapelekea kupata halawatal afwi, kupata ule utamu ndani ya moyo kwa kule kusamehe kwako na kukazidisha ladha ya maisha yako, lakini pia ukapata manufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utambue hili kwamba utakaposamehe, ukiwa na tabia za kusamehe, basi unasalimika moyo wako, moyo wako unasalimika na ghishi, lakini pia moyo wako unasalimika na kuwa na tabia na nidhamu ile ya kutesatesa watu au kurudisha visasi. Lakini pia katika mambo ambayo yanayoweza yakatusaidia sisi kuvumilia na kuwa na subra juu ya maudhi ya watu, mtu anatakiwa atambue kwamba kurudisha kisasi ni udhalili, lakini kuto kurudisha kisasi ndiyo heshima. Watu wengi tunajua kinyume chake, yaani mtu mara nyingi sana anachojua yeye kama akifanyiwa mabaya alafu kama hatorudisha mabaya anajiona kama vile ni dhalili. Si kweli. Mtu ambaye aliyefanyiwa mabaya akaamua kusamehe, basi atambue mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amepandishwa daraja iliyokuwa kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahih, ma zada Allahu abdan biafwi illa izza, hamzidishii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja ambaye kwamba mwenye sifa na hulka ya kusamehe, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anamzidishia izza, anamzidishia heshima. Kwa hiyo izzul hasil lahu bil afwi, mwanadamu anapata heshima kwa yeye kuwa na tabia ya kusamehe, kuwa na tabia ya kutolipiza visasi, na hii ndiyo khulqi aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo wake wa maisha yake hakuwa na nidhamu ya yeye kuweza kuwarudishia visasi wale ambao waliomfanyia mabaya. Lakini hapa nataka pia tukumbushane jambo moja kwamba mtu anatakiwa aelewe anna aljazaa min jinsi al-amal, kwamba malipo yanatokana na vile ambavyo kwamba wewe ulivyotenda. Malipo yanatokana na vile ambavyo wewe utakavyowafanyia wenzi wako. Watu ukiwasamehe, ukiwa na tabia ya kuwasamehe watu kwa mabaya na maudhi ambayo kwamba waliokutendea, basi tambua ya kwamba hiyo ni njia ya wewe pia kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kiufupi hizi ni njia chache ambazo kwamba tulizozizungumzia hapa zenye kutusaidia kuweza kusamehewa, zinazoweza kutusaidia sisi kuweza kusubiri na kuvumilia maudhi ya watu. Kama tutaishi katika mlolongo kama huu, kwanza tukatambua kila analolitenda mwanadamu limeumbwa na Allah, lakini kadhalika mara nyingine tunaweza tukaudhiwa sisi kwa sababu ya madhambi yetu. Kwa hiyo tutubu kwa Allah na turejee kwa Allah, lakini kadhalika tutambue kwamba kuna malipo makubwa kwa yule ambaye mwenye sifa ya kusamehe. Lakini kadhalika tunatakiwa tutambue kwamba kusamehe kunasababisha kusalimika kwa moyo. Lakini kadhalika tutambue ya kwamba mtu anapokuwa na mwenendo wa kusamehe, Allah Subhanahu wa Ta'ala humuinua, Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa heshima. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache ambayo kwamba tuliyoyazungumza, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kuyafanyia kazi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.